Ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wanaendelea na kambi yao nchini Misri, huku wakisema ya kwamba usajili bado haujamalizika, wataendelea kufanya usajili, lakini kubwa zaidi ni lile la Simba Day ambayo itakwenda kufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo Simba Sports Club wataweza kufanya sherehe kubwa sana za Simba Day. Hii ni kila mwaka ambapo Simba Sports Club wana kawaida ya kufanya sherehe hizi kubwa za Simba Day, ambapo kunakuwa kuna utambulisho wa wachezaji wapya ambao wamekwisha kusajiliwa. Lakini msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ally amesema ya kwamba Simba Day ya mwaka huu itakuwa ni ya kipekee. Simba Day ya msimu huu haijawahi kutokea kwa sababu itakuwa na utofauti mkubwa kama tulivyokuwa tumezizoea Simba Day za misimu mingine. Hii ni Simba Day ya tofauti kabisa ambayo itakwenda kufanyika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022, kabla ya kuvaana na Dar es Salaam Young Africans siku ya tarehe 13 kwenye mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Ngao ya Jamii. Simba wanasema ya kwamba maandalizi ya Simba Day yanaendelea wakiwa huko huko nchini Misri, na wakirudi siku ya tarehe 5 mambo yatakuwa yamekwisha ya maandalizi ya Simba Day. Kitakachokuwa kinafata ni Simba Day yenyewe kuweza kuonyeshwa live kabisa siku ya tarehe 8, na wanasema ya kwamba itakuwa ni ya kipekee kweli kweli kutokana na kwamba wamejipanga vizuri, lakini kutakuwa kuna ugeni mkubwa sana ambao watakwenda kucheza mechi kubwa sana kati ya Simba Sports Club pamoja na hiyo timu ambayo watakwenda kucheza nayo hiyo siku ya Simba Day. Huku Dar es Salaam Young Africans watakuwa na wiki ya mwananchi siku ya tarehe 6, lakini Simba Sports Club watakuwa na Simba Day siku ya tarehe 8. Ni siku mbili zitapishana hapo. Hii ni Sports Leo. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.